Nifanye mapenzi yake, vingine pembeni, nifanye mapenzi yake. Naamsha moyo wa mtu aliyetoka mbinguni mahali hapa, uyatende mapenzi ya Baba. Amekuita kuzaa uzae, amekuita mhubiri uhubiri, amekuita mfanyabiashara, uyatende mapenzi yake, uyatende mapenzi yake. Hebu sema amina. Haleluya. Mwambie mwenzako chakula chako nini? Wa mbinguni msosi, kutenda mapenzi ya Baba. Halo. Yaani weka ugali hapa na mapenzi ya Baba. Yesu anakuambia msosi wangu sio hiki, ni mapenzi ya Baba. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Nikwambie kitu kimoja, Paulo anasema na yahesabu mambo yote kuwa mavi kwa sababu ya uzuri wa Kristo. Yaani yeye anaona vingine batili. Kwa nini mapenzi ya Baba nitakufa nayo, nitaondoka nayo mbinguni, nitatoa hesabu mbinguni, lakini mengine yatapita, ila shauri lake na mapenzi yake juu yako yatatimia kwa jina la Yesu. Nasema aliyekutuma uyafanye yatimie juu yako.